Kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, hapa nimekusogezea ratiba ya mihula ya masomo, kalenda ya mihula ya masomo kwa mwaka 2025. Hapa itazungumzia shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari, yani kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita, pia kuanzia chekechea hadi darasa la saba. Basi hapa nimekusogezea ratiba ya mihula kwa mwaka 2025. Kumbuka mwaka 2025 ni mwaka ambao pia ambapo kama kawaida siku za masomo zitakuwa 194. Ili kupata kwanza, kabla ya yote, barua hii inapatikana kupitia tovuti ya Wizara ya Elimu, ambapo ukiingia huko katika mtandao wa wowote ule ambao unaotumia, aidha ni Chrome au ni Opera Mini au ni Phoenix, kupitia browser yote ile unaweza ukafika hapo, ambapo ni virahisi tu kupitia ukiandika moe.go.tz, hapo unafika kwa haraka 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 unapita. Lakini ukiandika pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unafika mapema, na hapo utakapofika basi utapata sawa kuweza kuipata barua hii ya waraka wa masomo kwa kalenda ya mihula ya masomo mwaka 2025. Basi sisi tusipoteze muda, kwa kuwa umeshafika hapa, basi nikujuze tu, hauna hata haja ya kuelekea huko kuweza kuitazama waraka wa kalenda ya mihula ya masomo. Kumbuka ilitoka tarehe 8 Novemba 2024, itumike 2025, na huwa inaandikwa kama barua, ambapo barua hii huwa inapelekwa, barua hii huwa inaandikwa na huwa inaandikwa kutoka Dodoma kule makao makuu ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Baada ya kuandikwa huwa inapelekwa katika wizara mbalimbali ili kusudi kuweza kutengeneza ratiba pia mbalimbali. Sasa tuweze kutazama ratiba hii ya mihula masomo kwa mwaka 2025, ambapo rasmi kutakuwa na mihula miwili, muhula wa kwanza, wa pili ndio mihula ambayo itakuwepo, huku ikiwa na siku 194. Kwa kuzingatia umuhimu wa kuwa idadi sahihi ya siku za masomo, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia imeandaa kalenda ya mihula ya masomo kwa shule za awali, msingi, sekondari kwa mwaka 2025. Ni muhimu kuzingatia utekelezaji wa kalenda husika kwa ufanisi ili kuepuka changamoto ya kutokamilisha ufundishaji na ufunzaji wa mada zote kwa wakati, hivyo kulazimika kuweka mipango ya ufundishaji na ujifunzaji itakayowanyima watoto wanafunzi fursa ya kupumzika na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii katika familia zao. Kalenda ya mihula ya masomo shule za awali, msingi na sekondari mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Tukianzia na mihula, mihula ipo miwili, muhula wa kwanza na muhula wa pili. Siku za kufunga shule. Katika muhula wa kwanza kabisa ambao utaanza tarehe 6 mwezi wa kwanza, tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 ndiyo itakuwa ni siku ya kuweza kufungua shule. Halafu masomo yataendelea, halafu kutakuwa na likizo fupi. Likizo fupi hii itaanza rasmi tarehe 28 mwezi wa tatu ambapo shule zitafungwa na shule zitafunguliwa tarehe 8 mwezi wa 4 2025. Alafu baadaye kitakachofuatiwa katika huu muhula wa kwanza ni kufunga kwa muhula, yani muhula kutamatika. Muhula utaisha tarehe 6 mwezi wa 6 2025, ambapo utakapoisha kama nilivyokujuza, tarehe 6 mwezi wa kwanza ni siku ya kufungua 2025. Tarehe 28 mwezi wa tatu ni siku ya kufunga, alafu tarehe 8 mwezi wa 4 ni siku ya kufungua 2025, alafu tarehe 6 mwezi wa 6 ni 2025 ni siku ya kufunga muhula. Muhula unaisha, ni likizo. Idadi ya siku za masomo kwa muhula wa kwanza ni siku 98. Ndipo muhula wa pili utakapofika. Muhula wa pili utakuwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 ndipo muhula wa pili utakapoanza, ambapo rasmi mara tu baada ya muhula kuanza, ambapo muhula wa pili utafunguliwa tarehe 8 mwezi wa 7 2025. Baadaye 2025 tarehe 29 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya kufungua shule, tarehe 29 mwezi wa 8. Shule zitafungwa kama nilivyokujuza, shule hapa zitafunguliwa tarehe 8 mwezi wa 7. Alafu baadaye tarehe 29 mwezi wa 8 shule zitafungwa ikiwa na likizo fupi. Alafu tarehe 15 mwezi wa 9 shule zitafunguliwa kuendelea. Ndipo tarehe 5 mwezi wa 12 shule zitafungwa tena kukamilisha muhula, ambapo muhula utakuwa umetamatika. Muhula mara tu baada ya kuisha itakuwa imetengeneza siku 96 ambazo ukijumlisha jumla ya siku za masomo Zitakuwa ni siku 194 ambazo imekuwa ni kawaida kwa siku zote, zimekuwa ni hizo hizo na huwa hazibadiliki siku hizo. Basi tuendelee. Siku za masomo ni 194. Mashindano ya UMITASHUMITA yatafanyika tarehe 8 mwezi wa 6 2025 hadi 21 mwezi wa 6 2025. Kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 21 ndipo atakapofanyika. Umeona? Hii UMITASHUMITA inafahamika na UMISETA pia, mmoja wa michezo shule za sekondari Tanzania, itafanyika tarehe 22 mwezi wa 6 hadi tarehe 4 mwezi wa 7 2025. Mashindano ya michezo ya shule za sekondari za Afrika Mashariki, hii ni FEASA. Hii itafanyika tarehe 17 mwezi wa 8 hadi tarehe 29 2025. Basi hapo anawatakia utekelezaji mwema. Huyu ni Dr. Lyabwene M. Mtahabwa, huyu ni kamishna wa elimu. Pia nakala iliweza kusambaza kwa wadhibiti wakuu wa ubora wa shule za kanda za wilaya Tanzania Bara, katibu mtendaji Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, waweze kufahamu kabisa, waweze kupanga ratiba zao, pia waweze kujua kabisa kwamba siku hizi watakuwa wamefunga, siku gani za kuweza kutunga mtihani, namna gani tutafanya katika upande wa usajili, vipi na ianze. Basi hii ndio muhula wa masomo kwa mwaka 2025. Sasa ukaipata hii PDF ikiwa imeandikwa original kabisa, itakubidi uingie katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia pale, ambapo ukifika hapo utapata kuona wamekuwekea pale na utakuwa na taarifa mbalimbali pia ambazo zinazungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo likizo zitakavyokuwa. Pia kumbuka bila kusahau, mwakani ni mwaka wa uchaguzi, kuna uchaguzi wa urais. Pia wamejaribu kutengeneza ratiba ambayo itakuwa vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao tayari wana umri wa miaka 18 na wana haki kabisa za kuweza kupiga kura. Basi hii ndio ratiba nzima kwa mwaka 2025, 2025 muhula masomo. Sina ziada kwa siku ya leo, nichukue nafasi hii niweze kutoa shukrani zangu za dhati. Kama mara ya kwanza kufika hapa, basi bonyeza neno subscribe alafu kisha mambo yaende vizuri kabisa.